Kuna matishio mbalimbali. Nimetoa kauli yangu asubuhi mahali fulani kwamba nimetoa siku 14 kwa watu wote katika mkoa wa Mbeya ambao wamewatunza wageni wasiokuwa na nyaraka za kuishi nchini. Ukienda Kyela, mahouse girl wengi wanaowatumia wanatoka nchi jirani. Na unaweza kukuta wewe umekuja kazini umemwachia house girl mtoto wako, ambaye yule mtoto anafanya mawasiliano na magaidi mahali fulani. Unakuja mwisho wa siku unamkuta mtoto hayupo na yeye hayupo, kwa sababu umekaa na house girl ambaye humfahamu. Tukikuuliza vizuri, huyu house girl anakaa wapi? Unasema nilimchukua tu aliniunganisha mtu fulani, sijui kwao anasemaga Simanjiro huko. Hivi kweli mtoto umemlea miezi 9 tumboni, alafu unamwachia mtoto ambaye unasema kwao ni kama Simanjiro huko? Yaani hata kwao hukujui, hata wazazi wake huwajui, hata ndugu wa karibu humjui, ili umeletewa house girl. Sasa mwisho wa siku unaanza kulia, mimi mkuu wa mkoa, mimi ni mtoto nimebeba miezi 9. Hakuna, hata kama ni miezi 9, ulipaswa ubebe miezi 18, kwa sababu level ya kujitambua kwako ni ndogo. Hata watu wanaoibiwa ibiwa watoto wakati mwingine, kitoto kina miaka 3 anakiambia kavukeke barabara peke yake kwenda shule. Hebu niambie, miaka 3. Kuna mwingine aliibiwa hapo juzi lini ile sijui, anauza genge lake, mama mmoja kaingia pale, hey, mtoto wako mzuri mzuri kweli mtoto wako. Akampa hela, naomba sijui kitu gani. Akasema hebu nishikie mtoto bwana. Hamjui, nishikie mtoto mara moja. Akaingia ndani, kuingia ndani kurudi, mtoto hayupo na yule mama hayupo.